Huu ndio ujumbe wa PROFESA JAY mara baada ya Lissu kuchukua kijiti cha wenyekiti Chadema. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hapa picha na kuandika, hakika mwishoni chama chetu Chadema ndiyo kimeshinda na kipo salama sana zaidi ya jana, na tumefanikiwa kuionyesha dunia nini maana halisi ya demokrasia. Hongereni sana viongozi wetu wapya wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Antipas Lissu na makamu wake Ameni na makamu mwenyekiti wa bara John Heche, na visiwani Mheshimiwa Saidi Mzee Saidi, kwa kuaminiwa na mkutano mkuu wa chama taifa kupewa majukumu haya makubwa kutuongoza kwa miaka 5. Sasa ni wakati wa kuyavunja makundi yote ya kiuchaguzi yaliyojitokeza na kurudi pamoja, tuijenge taasisi yetu pendwa, maana wote tunahitajiana. Pia nichukue nafasi hii kukushukuru sana mwenyekiti wetu wa zamani Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kukipigania chama chetu kwa machozi, jasho na damu na kukifikisha hapa tulipo leo. Hakika wewe ni mwalimu wetu mkuu wa siasa za mageuzi nchini Tanzania, na tutaendelea kuenzi mchango wako mkubwa siku zote. Hashtag Stronger Together. Kwa hiyo ameandika hivyo PROFESA JAY. Wanasema System Mbowe, tunaenda kuanzisha chama kingine. Okay, huyu anasema legend, huyu anasema champion. Huyu anasema Chadema ndo tuna tumaini la Watanzania, haitakiwi kuyumba wala kufa. Huyu anasema fresh kaka mkubwa, be blessed. Huyu anasema hii ni kubwa sana kaka. Huyu anasema Profesa acha siasa bwana, njoo tufuge kuku. Okay? Huyu anasema amina. Huyu anasema bro, niliona maumivu yako pale ndani na niliona uvumilivu wako, hukujali afya yako na hali yako. Tuna deni la kulipa kwako bro, you'll never walk alone bro. Wanasema kabisa asilimia mia Chadema imeshinda CCM. Wana jambo la kujifunza. Wabadilishe katiba yao, wawe na uchaguzi wa viongozi wao wa kitaifa, sio kuteuliwa na kuletewa kusema ndio. Wanasema Prof Jize kamanda mpambanaji, wanasema wakubwa tu. Okay, huyu anasema stronger together, no dash dash no election. Nakumbuka pia moja kati ya kitu ambacho Chadema wanakipigania ni kwamba no reforms no election, kwamba iwapo kama hakutofanyiwa reform kwenye masuala ya uchaguzi, basi hawatofanya uchaguzi. Wanasema na Mungu azidi kuwalinda viongozi wetu na kuwafunika kwa mbawa zake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika PROFESA Jize kwenda kwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Mbowe, au vipi bwana? Hii ni VOT Media, comment yako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.